Na naelewa hivi vitu kama nikiwa nafanya hiki hapa sasa hivi tunafanya ni kazi. Kwa watu wote ambao tumekutana nao, Asma nishalizungumza hili tulifanya as a family kwa sababu yule ni sister yangu.
As a family vipi yani?
Kitu ambacho kilitokea pale, yeye alikuwa ananisupport pia mimi kwa sababu Asma ni mtu mkubwa, ni sio kidogo. Na anafuatiliwa.
Hauoni kama wewe ndo kwa wakati huu ngoma, unajua ngoma ishabasti yenyewe iko kule.
Yeah.
Hauoni wewe kama ndo unampa yeye nafasi zaidi ya kufuatiliwa kwenye biashara yake?
Ni kweli, lakini pia naye amefanya kwa sababu unajua hata clip tulizofanya, umeona clip tulizofanya ni ndo hata ukicheck pale TikTok ndo clip ambazo zimeondoka zimeipaisha nyimbo zaidi.
Ama ndo win-win situation?
Kwa hiyo mimi nilichokiona pale ni tulikuwa tuna supportiana, yeye kani support kwa upande wake, lakini pia mimi nimemsupport kwa upande wake kama unavyosema.
DJ LB?
Yeah. DJB tulilipana.
Ah, ilikuwa kama bei gani mkubwa wa kazi?
Sasa hiyo siri ya kambi.
Kwa hiyo tayari ushaanza kuokota manake.
Yaani unajua huwezi ukatoka ukaenda sehemu kwa mtu akakuita ukafanya tu kitu bila mazungumzo yote. Kwa hiyo mpaka unaona tumetoka sisi tumeenda pale kwake tumeshoot. Ni arrangement, yani vitu ambavyo vilikuwa vimesha arrangiwa. Kwa hiyo yani haiwezi kuwa kama hivyo unavyofikiria kaka, kama hiyo.
Kabisa. Click Master bana, jina
Okay.
Yeah.
lako limetokea sana kwenye album ya Marioo kama producer.
Yes, of course.
Limejirudia sana mule ndani. Inawezekana kwa takwimu yangu wewe ndio producer ambaye umefanya midundo mingi sana mule ndani kuliko wengine wote.
Yes, mle nimefanya midundo mingi tofauti.
Yeah.
Yeah.
Mzee wangu, nataka kufahamu pia, unajua kuna mambo ya split sheet nini mzee wangu kutokea kama hivyo, mambo ya haki zako, kwa sababu midundo ile ni umiliki wako. Utaratibu ulikuwaje mzee wangu kwenye hilo?
Utaratibu kwenye hilo, jambo la kwanza pia nimshukuru tena, narudia tena kushukuru. Leo nimekuwa mtu wa kushukuru, nimshukuru
Mwingi wa shukrani.
Ndio. Yeah.
Marioo kwa sababu unajua mimi nilikuwa sijui vitu vingi pia kuhusiana na vitu vya digital.
Unaenda kama Biafra. Yeah. Yeah.
Yeye ndo alinifungua akaniambia kutana na mtu fulani fulani anaweza kukusaidia kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo nilikuwa sielewi vitu vingi. Nilikuwa nafanya kazi nyingi kubwa zinaondoka, nimefanya na Wakenya, nyimbo ukicheki zina namba kubwa, lakini nilikuwa sielewi sasa.
Yeah.
Maana unajua zile mtu mnalipana mkononi, lakini nyimbo bado inaendelea kuingiza kitu. Kwa sasa yeye alinifungua akanielekeza namna ya kufanya na karibia project zote ambazo nimefanya naye hadi leo nina asilimia zangu pale. Kwa namna ambayo tulilipana sio ya mkononi.
No. Yeah.
Hadi leo kwenye zile nyimbo nina asilimia zangu ambazo nazichukua pale.
Yaani bado mnufaika kila kinachoendelea kwenye ile project.
Yeah.
Heshima sana kwako mwanangu. Napata taarifa kwamba kipande kile cha Mbeya Uyole pale ulikuwa unasukuma harakati za bajaji mzee.
Yes, of course, nimepiga sana pale bajaji pale.
Ilikuwa vipi kipindi vipi kwa sababu bwana ngoja nikate kidogo mziki nipige side hustle.
Mbeya kwetu kule bwana, maproducer wanaelewa, unajua Mbeya unasifiwa sana, lakini mimi nikiwa kama kijana ambaye nyumbani kwetu nategemewa na nini, kuna namna fulani nakuwa natamani kufikia sehemu.
Yeah. Yeah.
So zile changamoto za Mbeya, yani hela upati ile ambayo unataka kwa wakati.
Yeah.
Yani kawaida tu yani pambana, lakini afu kicheki mimi nilikuwa kama ghost kwenye studio ya mtu, yani nilikuwa kama producer tu ambaye wa pembeni.
Yeah. Oh. Yeah.
Kwa sasa ile ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kujikimu mimi kama mimi, afu kicheki mimi kwetu ndo mtoto wa kiume peke yangu, kwa hiyo familia inaniangalia mimi kwamba la masista zangu pale kaka anafanyaje. Kwa hiyo nikicheki mimi mwenyewe nikiangalia kwenye moja mbili naona da hapa mbona kama nachelewa nafanyaje?
Yeah.
Basi ngoja niingie kwenye hizi harakati zingine angalau nikisolve baadhi ya mambo alafu nirudi tena kwenye mziki. Kwa bahati mbaya au nzuri tukawa tumechukua ile bajaji na bi mkubwa wangu pale, tumechukua bajaji, lakini kumbe bajaji tulikuwa tumeuziwa gege. Yani ilikuwa mbovu, tulikuwa hatuna uzoefu nayo yani.
Oh. Trip road, trip garage.
Trip shamba trip garage inaitwa hiyo.
Kwa sasa tumeichukua pale, kuna mshua wetu mmoja akawa ameichekicheki kaitikisa, nikasema hii iko sawa hii. Kasema hii iko sawa. Kwa hiyo mimi nimeingia zangu lodi, kila nikipiga ruti nikienda kufanya service nakutana na tatizo kubwa.
Yeah. Yeah.
Kila nikifanya service nakutana chuma haifai yani.
Yaani chuma haifai in short. Yeah.
Ila kwa pale hivi kwa macho ukiangalia hivi chuma yenyewe kabisa ni mpya. Na mimi kwa kipindi hicho sasa ndo mara kwanza kumiliki bajaji, nikaandika majina yangu yote matatu pale. Najitapa, sasa unajua zile.
Yeah. Unamiliki chombo. Uko umekuwa afisa usafirishaji.
Ndugu yangu acha tu. Kwa kila siku gereji gereji yenyewe inapasuka. Kwa kabisa tuuze bei ya hasara, alafu ile bei ya hasara hela zake tukalipia madeni yani. Kwa hiyo yani pale kwenye ile bajaji mimi sikunufaika kitu, na mimi nikaona da mimi ni mtoto wa kiume, sistahili tena kurudi nyumbani tena kuanza kulialia na maza nini. Nikaona da Ngoja nitoke tu niendelee kupambana tu huku mtaani. Nakumbuka nilikuwa na simu yangu, nikaa nimeiuza ndo nikapata hela ya kupanga chumba. Kwa hiyo ikabidi sasa, maana kipindi hicho naingia kwenye bajaji nilikuwa nimepanga, alafu sasa mixer matatizo yote kule kodi ikawa imeisha, alafu nilikuwa naishi chumba cha gharama kidogo, kwa hiyo ikabidi nirudi tena nyuma kupanga kwenye chumba ambacho ni cha kawaida, maana nikaa nimeuza simu yangu ndo nikaa nimepata hiyo hela ya kupanga na nini. Kwa hiyo nimekaa pale michongo hamna, yani kila sehemu unaenda kutafuta kazi hazipatikani. Alafu mixer nilikuwa na muonekano mdogo mdogo, kwa hiyo mtu ukienda kumwambia masuala ya kazi anaona kama wewe bado mdogo sana. Kwa hiyo kabisa sasa mimi niingie tu road pale Kabwe, nimekimbiza sana. Piga debe, unarudi nyumbani na 5,000 elfu ngapi, wapiga debe hawana hela jamani. Yani huo ni ukweli, mnaelewa. Haya, kukaa pale stendi unapata kweli hela lakini haziwezi kukukimu kama hivyo, tofauti labda ukiwa daiwaka nini. Alafu mimi pale nilikuwa sifahamiki sana, yani nimepiga ruti chache, kwa hiyo sasa mtu kukuamini kukupa bajaji yake nini inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kazi, labda kuna mtu anaweza akaniajiri ya bajaji, lakini huku naendelea kusukuma hivyo kupiga debe kupata hela ya kula na nini. Kwa hiyo bahati nzuri kuna jamaa ndo nilikutana nao akaniambia, bwana tunataka utufanyie kazi. Yani walikuwa ni wasanii. Kwa hiyo kabisa ni kodi studio, nikaenda nikafanya nao kazi. Kwenye kufanya kazi ndo akaniambia, bwana sisi tuna studio, tunatamani ukae ufanye kazi, yani wewe unakuwa kama official producer.
Dar es Salaam sasa.
Basi mimi nikaona hicho kitu ni kizuri sana kwangu, yani kama si ghost tena chini ya mtu basi hiyo itakuwa noma. Na ule I mean boss alikuwa ni msanii. Kwa hiyo ikabidi tuanze pale, kati studio ilikuwa haina kitu kabisa, yani computer tu, na computer tu, kwa inabidi kuanza kusubiri.
Hiyo Mbeya sasa.
Nimekaa pale kama miaka miwili hivi mpaka studio inakamilika, ndo naanza kufahamika, nafanya kazi na watu, sio wasanii wale wa Mbeya, akina Zax, akina Mubi, akina nani. Yes, nimepiga piga nao pale. Baada ya kuenda sana enda sana, ndo nikaona sasa mimi Mbeya inabidi ni move.
Okay.
Nikawa nimepata nafasi ya kuja huku ndio.
Sawa, sawa. Umekuja na style fulani hivi ya crew yako hii hapa ya kucheza.
Yeah.
Unajua nikitazama inaona kama vile Misso Misondo fulani hivi, wazee wa makoti. Kuna namna yote mliclick na hauoni kama mnataka kufanya kitu ambacho kinafanana?
Hili swala huwa nalikataa sehemu nyingi. Sisi mbona hatufanani Misso Misondo? Ukiangalia wale Misso Misondo, style waliovaa kweli ni makoti, ni suti, lakini wako smart, ni watu wa bush. Ila sisi ukicheki unaona kabisa ni watoto fulani wa mjini ila wamevaa old school. Yes, wewe mwenyewe unaona pigo zetu.
Kwa hiyo haujawa inspired kabisa na kitu ambacho labda Misso alikuwa anafanya by any means.
Unajua unapokuwa unatengeneza kitu, unafanya kitu ambacho umewahi kukiona. Yaani unajua hata hizi melody tunazoimba, mara nyingi huwa unakuta umeisikia sehemu ila kuna namna unaiswitch. Kwa mimi sio kama sijawahi kumuona Misso Misondo, nishawahi kumuona, nishaona jinsi wanavyopiga, lakini sisi ni tofauti. Wale wanakata viuno, Misso Misondo wanakata viuno.
Viuno watakuwa wanakata kwenye kucheza kwao, labda pengine.
Watakuwa. Hamna, wale wanacheza kitofauti kabisa.
Sheketua.
Okay.
Alafu sisi style kwanza ya kucheza tumechukua kwenye nyimbo za zamani sana, yani watu wengine unajua wanafanisha na Rose Muhando si na nini. Wale style zao wanazocheza yani ni kama yani watu fulani hivi, si watu gani, ila ni tofauti kabisa na sisi, yeah.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Kuna namna yoyote, let's say pia ngoma zako ambazo unafanya, ukisikiliza verse kwenye ngoma yako ya Ilipe Nilipe, kuna namna unasikia kama kuna Mbosso fulani hivi kwa mbali. Kuna sehemu yoyote ulikuwa inspired pengine na mashairi na melody za Mbosso wakati unatengeneza huu mdundo kama ambavyo umesema umefanya naye kazi pia?
Yeah. Yes, Mbosso ni my brother na mara nyingi sana huwa tunakuwa naye studio. So watu ndo nasikia wanafananisha kwamba kama mtu fulani, kama mtu fulani. Kwa mimi siwezi jua kwa sababu ndo mimi. Unajua hata ukipendeza wewe hujui, ila mtu mwingine ndo anaweza kukusifia kwamba umependeza sana. Kwa hiyo mimi kiukweli sielewi, ila kama mtu anafananisha basi ni jambo zuri, kwa sababu Mbosso pia ni msanii mkubwa, anafanya vizuri. Kwa hiyo ukiona mtu anakufananisha naye maana unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo sione kama kuna tatizo juu ya hilo. Lakini mimi najiona mimi Click Master, eh.
Haya, bana, mimi nataka kufahamu mzee wangu kutoka kwako. Hii ngoma imebasti ghafla unajua.
Imekuwa na kibali kikubwa sana ghafla. Nataka kujua yule mtu wa kwanza kabisa kuku DM akamwambia mzee, hii kitu inaondoka na ni mstaa, ukasema yes, hii kitu hii. Yaani yule mtu alikuaminisha kwamba yes, hili jambo hili.
Comment ambayo ilinishtua na ilikuwa ya kwanza ilikuwa ni ya Ben Pol. Yes, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza alicomment kwenye clip.
Page. Yeah.
Yes. Alivyo comment mimi ndo nikamtafuta DM, yani tu kama kumshukuru kwa sababu ukiona mtu mkubwa kama vile ka comment kwenye nini yako, maana yake balaa. Kwa hiyo ikabidi nimcheck nimshukuru, lakini kila clip ambayo nilikuwa na post na comment watu wengine wakubwa, siwezi kukumbuka wote kikweli, yani walio comment ni wengi, yani ukiangalia pale kwenye zile post zote ambazo zimepost ni wengi sana. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alikuwa wa kwanza kulike na kucomment alikuwa ni Ben Pol.
Ben Pizze. Bwana, ilo una ushalipa jina mzee?
Ah, hili uno linaitwa uno la kudaia madeni.
Ushalisajili mkubwa.
Tunalisajili hili.
Au sio?
Tunalisajili.
Alright. Bana,
Yeah.
unajua hapa kati kumekuwa na vitu vya namna hiyo na inaaminika hivyo. Chino bwana akisikia chuma lolote liko mjini huko, lazima anajaa kwenye DM.
Yeah. Ah, Watu wengi sana wamenitafuta, wengine huenda wasipende kutajwa, lakini asilimia ya wasanii wengi wamenitafuta na wengi wamenitafuta kwa ajili ya kusifia sound, lakini pia na style ambayo tumetumia kuimba mle.
Haja kutafuta Chino hivi.
Watu wengi wamenicheck kwa hapa pia sisi tupo tuna arrange ni namna gani tunaweza Yes.
Swala la kupata collab.
Ni kitu ambacho tupo tuna mipango nacho ili kuhakikisha hii sound ambayo tumeleta inakuwa inaenda mbali zaidi. Unajua ukifanya sound ikafanya vizuri, ukafanya pia na mtu mwingine mkubwa, unakuwa unaipa unakuwa unaiboost kwa sababu hii ni sound ambayo nimekuja nayo mimi kama mimi Click Master, na nimeipa jina inaitwa Afro Combo.
Afro Combo.
Yeah.
Alright. So utakuwa ni vigezo gani, msanii wa vigezo gani ambaye unaweza ukasema sasa huyu mimi na mbrace kwa ajili ya kushiriki naye kwenye lidude?
Ah, wasanii wa Bongo wanafanya vizuri kaka, wanafanya vizuri.
Nazungumza vigezo kwamba Utakuwa unapima nini?
Vigezo.
Kwa nini huyu apewe?
Ah, I say, hilo swali lako kaka utaniua. Sijui ni kujibuje hapo. Ah, mimi nachoamini, unajua kuna sound tofauti, I mean, umeona sound kama hizi, kuna mtu mwingine anaweza kuziimba ambaye anaweza kuimba zile nyimbo za vibe za kudance. Kwa kitu ambacho mimi nitaangalia kwa mtu ambaye anaimba taratibu inaweza ikampa wakati mgumu sana kuingia kwenye hizi sound, ila kuna wale artist ambao yeye yani kwenye sound za vibe anaweza kukimbiza. Kwa tukimpata kama wewe inakuwa kinyamwezi sana.
Sawa, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, hii ngoma inachezwa sana na dancers mbalimbali sana TikTok. Unajua zamani ilikuwa hawa dancer hawa creator na nini, nyimbo za kibongo mpaka kuna kidogo chochote kitu kingira mbago kidogo wakunje, lakini za nje walikuwa wanacheza automatic tu kwa sababu zina trending. Huu wimbo napata taarifa kuna dancers wengi sana wananiambia bwana, usipocheza unaonekana kama haupo kwenye muda. Yani inabidi ucheze tu ili nawe uondoke kwa sababu ndo sound ambayo inatembea mzee wangu. Maoni kama hayo kutoka kwa dancers mzee wangu, yani kwamba ngoma yako wenyewe automatic tu mzigo umetembea mwana. Organic wanakuambia.
Yes, mimi naamini kwanza watu wanacheza ni kwa sababu ni kitu kizuri, yani kimekuja na ubunifu wake wa kitofauti. Na ndio maana, lakini pia ni moyo wa kusupport. Unajua mtu kufanya kitu chako maana yake kakusupport. Kwa nadhani kitu ambacho kinatokea kwanza ni kitu kizuri, lakini pia watu wanaonyesha moyo wa kusupport mziki wa Click Master. Yeah.
Noma sana kwa sababu ya time na nini. Nadhani tuzungumze project yenyewe yani ipo pale tumeiona na tushaicheza sana. Idea kali sana.
Nashukuru sana.
Ni wimbo fulani wewe umekuja kwa namna tofauti. Unajua Belle 9 alikuja na Nilipe, Nisepe na flow yake nyingine tofauti. Wewe umekuja kwa namna nyingine kabisa. Numbers kwenye digital pamoja na maeneo mengine ukizitazama zinaridhisha
sana. Yaani ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kuliko nyimbo zangu zote ambazo nimewahi kuzitoa, alafu imekuwa ni nyimbo ambayo imeondoka ghafla yani. Unajua kuna unatoa nyimbo afu unakuwa unasikilizia inaenda taratibu, lakini hata nikicheck pale kwenye digital platform kwa wananipa pongezi wenyewe wale watu kwenye digital nini Boomplay kwamba hii nyimbo ni nyimbo ambayo imeondoka tofauti na nyimbo zako ambazo zimepita au imefanya vizuri kwa unajua zile wanaangaliaga kwa muda fulani imefanya vizuri kwa muda fulani tofauti na nyimbo zile ambazo zimepita. Kwa Mimi mwenyewe kwanza nimekuwa surprised sana kwa sababu sikutegemea. Yani sijua kuna namna unaweza kuwa unafanya kitu kama tu kutimiza majukumu, lakini umo umo ndo unakuta unaondokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimekuwa surprised sana, lakini pia nawashukuru sana watu kwa kusupport hichi kitu ambacho nimekuja nacho kitu.
Sawa sawa. So waambie watu ambao wanatusikiliza sasa hivi, mwanangu, wanakupataje kwenye social media, kuna maeneo mengine na ngoma inapatikana vipi?
Kwenye social media.
By the way, ile begi naweza tukalishika ile?
Hili begi utaweza kubeba kweli?
Au kuna sije kaa kuna nyoka bure. Nipe tu hapa nataka.
Okay.
Watu wanakupataje huko mkubwa wa kazi?
Bana, watu kwenye social media mimi natumia hilo jina ClickMaster, TikTok, Instagram, YouTube, kote natumia jina hilo hilo ClickMaster. Lakini pia watu bila kusahau ndugu zangu, tumeachia video yetu ipo pale mjini YouTube, na ukienda pale usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ili kutupa nguvu zaidi. Jambo la mwisho ambalo naweza kusema, mimi nawakubali sana, lakini pia nawashukuru kwa moyo wenu ambao mnaendelea kusupport project, lakini pia nawaomba muendelee kuwa na moyo huo huo kwa sababu nimeandaa vitu vingi vikubwa ambavyo natamani kuwaletea. Kwa nahitaji support kubwa kutoka kwenu ili vitu vyangu ambavyo nitavileta viwafikie kiurahisi.
Moko alituambia wakati anaanza kufanya muziki, moja kati ya kitu kibaya ambacho alikutana nacho ni wateja kumkimbia. Kumbe yeye mwenyewe anaimba. Vipi mzee wangu, hujawaza kuhusiana na hilo?
Katika hilo vitu kama hivyo vipo, lakini ni arrangement. Yani ukishindwa kwenda na muda, basi kuna vitu unaweza watu unaweza ukawapoteza na nini. Unajua kuna ile mtu anakuwa anataka project yake, alafu wewe muda huo uko busy na nini. Kwa hiyo huwa inatokea, huenda hata mimi kwangu imetokea, huenda hata tupo hapa kuna watu hapo wananipigia sasa.
Shit, tunamdai ngoma, yana shaketoa miuno turudi huko. Ngoma haijatoka.
Kwa vitu kama hivyo vipo.
Noma sana. Bana, itakapofika 9 na dakika 50 tutajoin na ndugu zetu. Yes, tutajoin na ndugu zetu kutokea kipande cha kuna mechi mzee wangu leo pupu. Yeah, na wako huko mkoani, sijui kutokea wapi, lakini wanajiandaa kutokea huko. Heshima sana kwa wote ambao watakuwa kipande hicho. So nadhani kila kitu kimeshaisha hapo. Shaambiwa na kupata vipi mtandaoni. Kikubwa zaidi endeleeni kumsupport huyu jamaa. Malafyale kutoka kipande cha Mbeya pale amekuja kufanya mambo yake. Lakini wenzetu wa YouTube mtaendelea kuenjoy kwa sababu uno linabidi lipigwe live hapa. Yaani haiwezi kuisha hivi. Baby Star, namna gani pale? Sogea kidogo kwenye mtambo pale. Uno lipigwe la mwisho mwisho.
Yes, tupige Uno la kudaia madeni.
Uno la madeni lipigwe mara ya mwisho. Uno fulani la kudaia madeni, noma sana. Imekuwa ni nzuri sana. Haja the Credible alikuwa hapa, tumeenjoy sana. Codex mtu makini ndio huyu hapa, ClickMaster alikuwa pale. DJ Baby Star ametisha kinoma noma kwenye 1 na 2 9 mpaka 10. Baby Star uko vizuri. Let's go.